Ambaye atakuja hapa, ambayo yeye ni mkurugenzi mstaafu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni mwanasheria nguli aliyegoma kuwa wakili. Binadamu walikuwa hawajui hili shirika, wanajua tu ni la Mama Bisimba. Karibu sana mamangu. Mamangu amepata elimu kubwa tu nyingi, ikiwemo ya uzamivu kwenye masuala ya haki za watoto. Karibu sana Mama Bisimba, ambaye atakuwa mwanajopo wangu wa kwanza kabisa hapa. Makofi mengi kwake, ameweza mpaka kufika huku juu kabisa. Karibu sana mamangu, kae. Pamoja naye nina dada yangu Rebecca Gyumi. Pamoja na dada Rebecca tuna kaka yangu, hapana. Baada ya Rebecca tuna dada yangu hapa anaitwa Lupi Mwaisaka. Karibu dada Lupi Mwaisaka. Dada Lupi Mwaisaka yeye anatokea Chavita, chama cha watu wenye ulemavu cha viziwi Tanzania. Hiki ni chama cha viziwi Tanzania, Chavita. Karibu sana. Tuko naye hapa. Yeye ni mwanaharakati wa utetezi wa watu wenye ulemavu. Karibu sana hapa mbele, na naomba mkalimani wake pia aongozane naye ili tuweze kwenda sawa. Pamoja na mwanajopo huyu tuna Dr. Bakari Saidi Machumu. Karibu sana. Yeye anatokea Mwananchi Communication kwenye masuala ya haki za habari na wanahabari. Karibu sana. Jamani, makofi mengi kwake. Na mnampa makofi ya ziada manake yeye ndio mwanaume pekee kwenye jopo hili jamani. Hebu mumuongezee makofi kwa wingi sana. Anawakilisha asilimia 40 na ngapi hiyo iliyobaki, 49 ambao ni wanaume. Pamoja na kaka Bakari tuna mchungaji Lea Ndabila. Karibu mchungaji kutoka House of Hope Ministries. Maana kuna haki ya kuabudu, ni moja ya haki za binadamu, lakini pia anafanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya vijana na hususan malezi, na tukijua kwamba vijana ndio wengi Tanzania. Pamoja na hao basi, wa kukamilisha jopo hili ni bado mmoja hapa. Panelist wangu dada Marsha Makata Yambi. Karibu sana, makofi mengi kwake. Yeye ana uzoefu mkubwa kwenye masuala ya haki ya afya, na yeye sasa atatueleza hali yetu ikoje na tumefikia wapi kwenye swala zima la afya. Karibu sana kwenye kiti. Jamani, naomba wote msimame, alafu hawa tu wa kule juu. Naomba msimame mwape makofi matatu mapanelist. Mnawa inspire kabla hawajaanza kuongea. Hebu simameni kidogo alafu tuwape makofi matatu ili waweze kujipanga kabla sijaanza kuwapa maswali yangu makubwa makubwa. Poleni. Aha, safi sana. Panelist, mmesikia makofi hayo? Safi sana. Haya, sasa naomba tukae. Sasa tutaanza moja kwa moja na maswali machache ya wana panelist hapa. Asante sana. Sasa katika hili zoezi naomba tuanze na Mama Helen Kijo Bisimba. Tumeongelea kuhusiana na miaka 75 ya tamko la haki za binadamu. Kwetu Tanzania tukiwa tunasherehekea hii miaka 75, tukiongelea haki za binadamu, tunazionaje? Sisi tumefika kweli 75 au bado safari yetu bado tuko nyuma kidogo kwenye hilo? Karibu sana mama.
Asante, asante sana Lulu. Kwanza nikushukuru pia kwa kunipamba, nimekuona umenipamba. Ya, na kwa makofi tuliyopokea, naomba nijaribu kujibu swali lako. Anajiuliza, je, nchi yetu na sisi tumefika miaka 75? Ya, nchi yetu ina miaka 62 ya kuzaliwa na ilijiunga kwenye tamko mara tulipopata uhuru. Tulitia Saini au tulili binadamu ingawaje kwa kuchelewa zikaingia kwenye katiba. Tulikuwa hatuna mifumo ya uhuru sana ya kidemokrasia kama mfumo wa vyama vingi. Mwaka 92 hilo likafanyika. Tulikuwa pia hatuna chombo maalum cha kuziangalia kuzilinda. Mwaka wa 50 wa hili tamko, mwaka 98 tuliongea na serikali, tulikuwa ndio hasa tamko letu kusema kwamba tunahitaji kuwa na chombo kama hilo Tume ya Haki za Binadamu, na tunashukuru baada ya mwaka 98 kusema hivyo, mwaka 2001 tukapata hiyo tume na mwenyekiti wake tumemwona hapa. Na pia tulikuwa na mashirika, tulikuwa na uhuru sana, mashirika yasiyo ya serikali. Ninasema tu kwa sababu nimekuwa sehemu ya hayo mashirika, yalikuwa na uhuru kujiandikisha vyovyote unavyotaka, kukuwa na sheria mbalimbali. Unaweza ukajiandikisha kama kampuni, unaweza ukajiandikisha kama society na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tumepata sheria sauti yameshindwa kujitetea sana na katika kushindwa kujitetea imebidi sasa yakubaliane yaende hivyo, kushikana mikono na serikali tuone tunafika wapi. Na katika hilo nimesoma mahali nikaona kwamba ni vizuri sana kushikana mkono na serikali, lakini usipoangalia ukishikana naye mkono anaweza akakuvuta na akakupeleka ambapo usikotaka. Na katika hilo sasa, unaposema tumefikia wapi, tuko mahali, lakini hapo tulipo ni pa kujiangaliza. Maana tusipoangalia tunaweza tukatumbukia badala ya kuendelea mbele.
Asante, asante mama, kwa kweli kwamba haki tulipiganiwa zikaingizwa ndani ya katiba walizo 75, mazingira yakoje ili kuweza kuendeleza harakati hizo za utetezi wa haki hizi za binadamu. Sasa naomba ni dada yangu hapa tukisema miaka 75 ya haki za binadamu, nafasi ya watu wenye ulemavu, je, tumepiga hatua kwa Tanzania na hali ikoje, na lakini unaonaje kwenye nafasi hii? Karibu.
Asante. Naomba mnivumilie changamoto ya mawasiliano, kuna wakati naweza nikawa napitiliza hivi, kwa hiyo mtakuwa mnani control. Asante kwa swali zuri. Kwa kweli tathmini ya miaka 75 ya haki za binadamu hapa Tanzania naweza nikaongelea kwa upande wa Chama cha Viziwi Tanzania, lakini pia nikaongelea vyama mbalimbali vya watu wenye ulemavu kwa maana ya aina mbalimbali za watu wenye ulemavu. Na niseme tu ukweli kwamba changamoto ni kubwa kwa watu wenye ulemavu, kama ambavyo mnafahamu mazingira tofauti tofauti ya watu wenye ulemavu ambavyo yalikuwa, na tukianzia tu kwenye historia, mnakumbuka tukio ambalo alifanya Hitler, lakini pia tukio ambalo alifanya Idi Amin, kuweza kuwakandamiza watu wenye ulemavu, kuweza kuwaweka kwenye makundi ambayo kama vile hayana utu, na kulikuwa na mpambano mkali kwamba baada ya hapo watu wenye ulemavu wakaanza kudai haki zao ili waweze kuishi kwa amani kama watu wengine, na ikaonekana kama ni kitu ambacho wanapoteza muda wakati mwingine. Na baada ya hapo naweza kusema nashukuru angalau mtazamo ukaanza kubadilika kuhusiana na hali ya watu wenye ulemavu. Watu wakaanza kutambua umuhimu wa utu wa watu wenye ulemavu kama watu wengine. Na naweza kusema kukaa na kubandikwa kwa majina ya aina mbalimbali ya watu wenye ulemavu ambayo yanadhalilisha utu wao, ambayo yanaondoa utu wao na kumfanya ajisikie hana thamani. Na haya majina yanakinzana na makubaliano ya kimataifa au haki za watu wenye ulemavu kwa ujumla. Kwa mitazamo hiyo, naweza kusema baada ya hapo kukawa na uanzishwaji wa mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu UNCRPD, ambapo kidogo ulipelekea kubadili mitazamo ya jamii na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Na tunaona kuna mabadiliko fulani kusema kweli. Tunaona angalau sasa hivi watu wenye ulemavu wanaajiriwa kwenye maeneo mbalimbali, na kama ambavyo sheria ya watu wenye ulemavu inasema kila mwajiri mwenye wafanyakazi 20 angalau aajiri 3% ya watu wenye ulemavu, na kweli unaona watu wenye ulemavu kwa namna moja au nyingine sasa hivi wanaajirika, wanatambulika, Na wana elimu, lakini huko nyuma changamoto ilikuwa kubwa mpaka kufikia hiyo safari. Walikuwa wanaachwa kwa sababu wakiamini hawana elimu ya kutosha, hawana uwezo wa kutosha, wana mapungufu, hawawezi kufanya kazi kutokana na aina ya ulemavu waliokuwa nao. Lakini kwa sasa angalau tunaona hali kidogo inaridhisha, japo si sana. Tunaona kwenye eneo la wanawake wenye ulemavu, tunaona wanapitia changamoto nyingi kwenye kupata huduma za afya ya uzazi kwa ujumla. Hawa ukiangalia kundi ambalo linapitia changamoto kubwa ni viziwi. Hawa wanakosa information. Wakati mwingine wanaenda kwenye maeneo hayo ya kutolea huduma, lakini wanakutana na kikwazo cha mawasiliano kuanzia mtoa huduma wa kwanza mpaka kumfikia yule daktari ambaye anaenda kumuona pale. Kwa hiyo unakuta anaweza akapewa dawa au tiba ambayo haihusiani na kile ambacho kinamsumbua kutokana tu na kukosa right information. Kwa hiyo unaona.
Asante, asante, tutaendelea kwenye hilo. Anaongelea kwamba hatua zimepatikana jamani. Sasa tuna mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu ambao Tanzania imeridhia, imeandaa sheria ya watu wenye ulemavu na kwamba kunaonekana hatua zinaendelea, lakini bado kuna changamoto kwenye swala zima la mawasiliano na hususan kwa ndugu zetu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa tukiwa tunaangalia haki za makundi, naomba nimkaribishe dada Rebeka hapa. Unaonaje juu ya swala zima la haki na hususan pale ambapo tunaangalia hususan watoto wa kike, wasichana na pia kama unaweza kugusia upande wa wanawake. Karibu sana dada Rebeka.
Asante sana, nashukuru hii ya kuwa hapa kuchangia kwenye jopo hili, lakini vile vile tukiwa tunaadhimisha miaka hii 75 ya tangu kuandikwa kwa tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Labda niseme tu tunapozungumza kuhusiana na haki za watoto, haki za vijana, lakini ni haki za wasichana. Niseme tu tunapoangalia kwa mfano katika inaniangusha. Microphone inaniangusha. Sawa. Labda nikianza kwa mfano kwa haki za wanawake Tanzania, tunafahamu wanawake wamekuwa wana mavuguvugu ya kuangalia namna ambavyo haki zao zinaweza zikalindwa za ushiriki, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo jamii yetu pamoja na kwamba tuna msingi ambao upo kwenye tamko na tumeuchukua hata katika katiba yetu, msingi wa usawa, lakini inapokuja kwenye uhalisia bado haki ya wanawake kushiriki sawa na kundi lingine la wanaume unakuta haiko kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo mavuguvugu yamekuwa yanaendelea kuhakikisha wanawake pia wanahamasisha haki yao ya kushiriki katika michakato mbalimbali ya kisiasa na michakato mbalimbali ya kiraia. Lakini ukija kwa mfano kwa upande wa watoto, na labda nitafocus zaidi kwenye upande wa watoto wa kike, tunafahamu pia tunapozungumza kuhusu masuala ya watoto wa kike hatuwezi kuacha kuzungumza kuhusu masuala ya ubaguzi na haki ya kutobaguliwa, kwa sababu katika msingi ambao umewekwa wa usawa, ambao ni moja ya msingi katika ibara ile ya kwanza na hata ya pili ya tamko, watoto wa kike bahati mbaya sana katika jamii nyingi, hasa jamii za Kiafrika na ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, wamekuwa wanapitia mazingira ambayo yanawabagua kwa sababu tu ya jinsi yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba utakuta tuna sheria labda ya mtoto ambayo ilitungwa 2009 ya kuweka haki sawa kwa watoto wote na kuweka umri labda wa watoto, kutambua kwamba watoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, lakini ikija kwenye uhalisia, kwa sababu bado tunazungukwa na tamaduni za jinsia, tuna mila, tuna desturi ambazo zinatutaarifu namna ambavyo watu wanalelewa, yani ile socialization, watoto wa kike bado wamekuwa wanapitia ubaguzi. Ubaguzi katika kufikia fursa za kielimu, ubaguzi katika kupata taarifa sahihi kuhusu miili yao na afya yao, Lakini vile vile ubaguzi kuhusu hata umiliki wa miili yao, kwamba wakati gani ninaweza nikaingia kwenye mahusiano na nani, sio swala ambalo wanaliamua. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama nchi kwa mfano tumeridhia au tunatambua convention kama za convention za on the rights of the child, na tuna hiyo sheria ya mtoto kwa mfano, lakini bado tuna sheria nyingine nyingi au tuna sheria ambazo zinakinzana na uhalisia huo, ikiwemo sheria ambayo tumekuwa tunaiangalia, sheria ya ndoa. Kwa hiyo niseme tu, hata ukiangalia kwa mfano kwenye haki ya elimu, Tanzania imefikia sasa usawa, naweza nikasema kwenye udahili wa watoto wa kike na wa kiume, lakini tuna tatizo kubwa linapokuja kwenye swala la retention na transition. Wasichana wengi na hata watoto wa kiume tunaona sasa hivi wanashindwa kuendelea na shule kwa sababu mbalimbali, ikiwemo masuala kama mimba za utotoni, ndoa za utotoni, lakini truants generally ambayo inachangiwa na masuala kama ya umaskini, utoro na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya hali naweza nikasema tuko katika hali ambayo tuna instruments na lakini kuna baadhi ya instruments zinatakiwa kufanyiwa kazi. Tuna positive rhetoric, naomba niite hivyo, yani tuna rhetoric ambayo ni positive, lakini when it comes to utekelezaji bado tuna changamoto kubwa sana ya ku walk the talk.
Asante, asante sana. Hali ya kutokubaguliwa, tukiangalia hiyo haki ya kutokubaguliwa hali ikoje? Sasa kwenye haya makundi naomba nimuulize pia Mchungaji Lea, tukiongelea haki za makundi kwenye upande wa vijana unaonaje?
Asante sana. Kwanza kabisa mimi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania nzuri, kwa sababu tunao uhuru wa kuabudu. Yaani katika hilo mimi namshukuru sana Mungu. Na katika hali hiyo, kwa sababu tumepewa uhuru wa kuabudu, bado tumekuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kutengeneza vijana ambao wana misingi ya kiungu. Kwa sababu mtu anapokuwa baada ya kuabudu kwa muda fulani anaanza kufanana na kile anachokiabudu. Kwa sababu Tanzania tuna uhuru wa kumwabudu Mungu, tumetengeneza vijana wengi ambao pia wameadapti tabia za kiungu. Kwa hiyo pia tuna vijana ambao ni rahisi sana kuto kukiuka misingi ya haki za binadamu kwa sababu wako karibu na Mungu. Kwa hiyo mimi naona kwa upande wa dini tunakwenda vizuri na bado tunaendelea kufanya juhudi usiku na mchana kuhakikisha vijana wetu wanakuwa karibu na Mungu ili tuweze kupata vijana bora kabisa ambao wanaziishi haki za binadamu. Asante.
Asante sana jamani, makofi mengi kwa mchungaji. Wakati anaongea hapa nikakumbuka enzi zile ambako watu waliokuwa wanatuhumiwa kwa wizi walikuwa wanachomwa moto, wanavalishwa matairi, na hawa waliokuwa wanawachoma walikuwa vijana. Kwa hiyo wakiwa wanaakisi hizi amri za Mungu, pia wanalinda haki za binadamu kwa kwamba wana haki ya watu kuishi, hawavunji haki ya watu kumiliki mali kwa kuchukua mali za watu wengine na vitu kama hivyo. Sasa katika hali hii ya haya makundi ili tuweze kuishi tunahitaji kupata taarifa sahihi, tunahitaji kuwa na wanahabari na haki ya kupata taarifa. Sasa ndugu yetu Bakari, tumepigaje hatua huko ili tuweze kuwa imara zaidi? Karibu.
Asante Dalu, na nianze kwa kusema kwamba umeniombea mema, naomba niyapokee, lakini hayajafika. Ulinitambulisha kwamba naitwa Dokta. Basi iwe yeah. Nafikiri kwa kiasi kikubwa tumesikia watangulizi wangu walichokisema, umuhimu wa watu kupata uelewa wa haki zenyewe. Sasa umeniuliza haki ya kupata taarifa. Kwa kimsingi ni kama unasema tunataka kujua nafasi ya vyombo vya habari ni nini. Nafasi ya vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa ni kwamba Mnatutegemea tuwe ni watu wa kuelimisha, kuburudisha na kutoa taarifa, kuhabarisha. Sasa katika kufanya kazi hizo, ukiangalia kwenye historia ya nchi yetu, amegusia Mama Kejo Bisimba pale kwamba mpaka mwaka 1990 80 na kitu hapo, kabla hatujatoka kwenye mfumo wa uchumi hodhi kwenda kwenye uchumi huru, kiasi kikubwa vyombo vya habari vilikuwa ni vya chama na serikali. Lakini baada ya pale sasa ikatokea hiyo liberalization ambayo iliruhusu ujio wa vyombo vya habari vya binafsi pia, na hapo kukawa na vyombo vya habari vingi. Na sasa hivi tunavyozungumza, tunazungumza tuko kwenye dunia ya utandawazi. Kwa hiyo vyombo vya habari vina nafasi yake, lakini mwananchi mmoja mmoja, tuna citizen journalism nao wamekuwa wengi wanahabarisha. Sasa swali ni kwa kiasi gani vyombo vya habari vinasaidia utetezi na usimamizi wa haki za binadamu. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa, yes, tunatoa taarifa, lakini je, sisi kama wanahabari tunaelewa kwanza haki za binadamu ni nini? Nini kinafanya ujue hii ni haki ya binadamu? Na sisi tunaohabarisha kwa kiasi gani tunauelewa wa hizo haki za binadamu? Ni wajibu wa nani kuelimisha wanahabari kuhusu haki za binadamu? Na tukishaelimika sasa, inamaanisha nini kwa jamii? Kwa kifupi ni kwamba jamii iliyoelimika, inayoelewa haki za binadamu, maana yake je, imehusianishwa vipi katika katiba ya Tanzania? Inahusiana vipi na katika azimio la lililokuwa likizungumzwa na Mzee Nyanduga? Na kwa kiasi gani inaendana na maendeleo endelevu? Kwa unapozungumzia chakula kwa mfano, ni SDG number 2 ambayo inazungumzia end poverty, zero poverty. Sasa kama unazungumzia kumaliza njaa, kumaliza kuleta chakula ambacho ni kizuri chenye lishe, je, vyombo vya habari vinaporipoti vinahusianisha na hivyo? Kwa nafikiri nafasi ya vyombo vya habari sasa inatakiwa ni ile ya kwamba kuanza kuunganisha, kuoanisha mambo, kucontextualize, kuleta ile unaita nini, tafakuri ya kuona hiki ndio kipo, tutakiripoti, lakini kinahusiana vipi na jinsi ambavyo kinavunjwa au kinasaidia kukuza haki za binadamu. Asante.
Asante, asante sana. Wajibu wa vyombo vya habari huko tunakoenda miaka 75 ijayo. Sasa naomba nimkaribishe dada Mashi. Wakati tunaongelea haki za binadamu, tumeongelea nafasi ya vyombo vya habari na nafasi za watu mbalimbali. Hali ikoje kwenye tukiongelea haki za binadamu na masuala ya biashara? Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana na ninasema kwamba haki za binadamu ni kwa wote, lakini leo nitaongea zaidi kwenye upande wa biashara, na naomba mniruhusu niweke lugha zote ili tuende vema. Nina wakuu wangu wengi hapa na nitaomba mniruhusu iwe hivyo. Basically, the evolution of business and human rights, it has been intertwined within the concept of corporate social responsibility. And if you need to understand, it's always has been an issue that has developed from corporate social responsibility, and now we say it has to go to the level of creating shared value. And how does this mean to me and you? It means that when we look into the way it has evolved, ni miaka ya nyuma sana, even kabla ya hii declaration tunayo celebrate leo, kwamba tumefika mahali kwamba there has been a movement towards ensuring that the philanthropists and those who were doing business by then ensure that they had a mandate to uphold human rights. Lakini tulifika miaka ya like 1970s and 80s, whereby social responsibility and ethical were concerned by those who were like the multinationals who were doing things that were not right. Lakini hawa waliwekwa katika, tuseme, kwenye corner. They were cornered To ensure kwamba wanafika mahali wana uphold social responsibility. Na haya makampuni niseme kwamba yalisababisha sasa vuguvugu likapelekea kutengeneza a number of guiding principles, lakini vile vile niseme kwamba of late na sasa hivi tunaongelea kama Chumu alivyoongea kuhusiana na SDGs, tunafika kwamba pale wakati tumeongelea guiding principles zile zilisababisha sasa kuweka framework kwamba government ina wajibu upi, corporates zina wajibu upi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wewe na mimi hatushiriki katika yale maeneo ambayo yanavunja haki za binadamu. Kikubwa zaidi naweza nikasema mwaka 1999 huko Davos. Asante. Thank you. In Davos, what happened is the former General Secretary, Kofi Annan, aliona kwamba makampuni yamekuwa yanafanya biashara well and good, lakini mengi yalijikita kwenye kufanya biashara faida, yanatengeneza faida, hayajali yanapitia, yani yanakupita juu ya kichwa, yanapita pembeni, yanaharibu mifumo, yanaharibu chochote, na pia kutokujali where they were operating on how the communities were affected. So Kofi Annan came up with a movement kwamba ikiwataka wafanyabiashara waweke human face kwenye biashara zao na ni jinsi gani wataweza kufikisha zile responsibility zao na jinsi ambavyo wanapelekea kupeleka faida, kuangalia jinsi gani wataweza ku uphold human rights. Kwa tulifika mahali tukawa na 10 principles. These are the United Nations 10 principles, and these were basically in the four pillars. Pillar ya kwanza, it's all about human rights. Pillar ya pili, it's about labor standards. Na pillar ya tatu is about environment. Lakini tukaona kwamba the fourth pillar, which is involving you and me and everybody in the room, it's about fighting corruption. Tunakosa haki zetu kwa sababu tunalelea corruption. Tunakosa haki zetu kwa sababu tunakuwa na wafanyakazi ndani ya maofisi yetu, lakini hatuwapi mikataba kwa notion ya kwamba unajua wewe ni wa day, wewe ni wa muda mfupi, na ule muda mfupi inamaanisha unaendelea kunyima haki zake. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika human rights tunaangalia kikubwa sana all the declarations that have been put forth, lakini ile declaration ya namba 23 ya haki ya kufanya kazi, ya haki ya kupata contracts, ya haki ya kupata ujira na ajira sahihi, lakini vile vile embracing the social, I mean the sustainable development goals, na hizo zinakwenda bila kificho kwamba nchi yetu ili tufike tunapotakiwa kwenda kama dunia by 2030 tunatakiwa to make a movement, na hiyo inamaanisha no leaving behind, and no leaving behind meaning huachwi nyuma, uwe katika sekta yoyote inayofanya biashara kwa faida na inayofanya biashara bila faida.
Asante, asante sana.
We are together.
Tumeona hali ya haki za binadamu, haki za binadamu kwamba serikali ina wajibu wa kufanya na kutokufanya. Lakini sasa tumeanza kufikiria pia, tumeenda mbali kwa miaka 75, pia sasa tunaangalia nafasi kwa mfano za makampuni na namna makampuni yana wajibu wa kulinda haki za binadamu, kwa sababu nyingine zimeainishwa ikiwemo haki ya kufanya kazi, mazingira mazuri ya kufanyia kazi na ujira ulio sahihi ambao unaendana sambamba kabisa na haki za binadamu, lakini pia wajibu wa makampuni kutenda au kutokutenda. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba hatua zimepigwa, lakini bado tumeonekana kuna changamoto ya hapa na pale. Sasa naomba nirudi kwa jopo langu ambalo kila mmoja atapewa dakika 2. Useme tu kwa nafasi yako kwamba miaka 75 ya tamko la kimataifa la haki za binadamu ambayo kwetu Tanzania ni miaka 39 tu, lakini pia ni miaka 29 kwa sababu ilivyowekwa tu bado haikutekelezwa mpaka ndani ya miaka 10 ndo tukaanza kutekeleza tamko hili kama lilivyoainishwa. Ni mambo gani ambayo unaona tukitoka hapa tunatakiwa kuungana mkono kuweza kuhakikisha haki hizi zinalindwa na kukua zaidi miaka 75 ijayo?
Kwa hiyo naomba kila mmoja aanze kufikiria nini tunatakiwa kufanya na nini kinatakiwa kibadilike kwa dakika mbili mbili sasa, ili tutoke hapa na maazimio mazuri tu ya kwamba hali iko hivi na tunarekebisha wapi. Kwa hiyo kwa kuanzia naomba nianze na Mama Helen kama nilivyoanza na maswali yangu. Kila mtu anapewa dakika mbili mbili, kwa bahati mbaya muda sio rafiki. Karibu.
Asante. Ya dakika 2 nategemea tuna nani vipi. Mimi ninapenda niongelee kama Azaki, kwa sababu Azaki zina nafasi kubwa sana ya kusimama na kulinda haki za binadamu, na pia Azaki zinaweza kuisaidia na kuisogeza serikali kuhakikisha tunapata haki zetu. Kwa muda ambao tuko sasa hivi, ningetamani sana Azaki au mashirika yasiyo ya kiserikali waweze kwanza kujitafsiri. Sijui tunasemaje kwa Kiingereza, ndio mnasema to redefine, eh? Ya tujitafsiri, tujitambue na kujua nafasi yetu ni ipi. Ile nafasi tujielewe na sisi ili tuweze kuifanya ile kazi vizuri, kwa sababu kama hujielewi kufanya kazi unayotakiwa kuifanya itakuwa ni ngumu. Lakini kazi kubwa sana, hatutakiwi kuongelea watu, kuwasaidia watu kutetea haki zao. Tunatakiwa kuwasaidia watu wajue haki zao, na watu wakizijua haki zao kwa hakika watazitetea. Ninafurahi sana nikikumbuka wakati kule kwa Wahadzabe Yaeda chini, kuna mtu alikuwa anatakiwa kwenda pale kupewa ile eneo awe mwindaji, wakati wale wenyewe ni wawindaji. Wale walikuwa wamepata elimu ya kujua haki yao, na wao walisimama wao kutetea ile haki. Nakumbuka Tume ya Haki za Binadamu ilienda pale kuwashawishi kwamba wajitahidi kukubali watajengewa shule, wakasema hatuna shida ya shule, sasa hivi tunachotaka ni hii ardhi yetu, na wakaweza kufanya yule aliyekuwa aje pale ashindwe kuja kwa sababu walisimama wenyewe. Kwa hiyo sisi kama Azaki tuwasaidie watu kujua, kwa sababu wakijua watazitetea haki zao na si vinginevyo. Lakini pia tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha hii regulations zinazotushikilia sheria yetu ile iweze kubadilishwa, tuwe na uhuru wa kufanya kazi vizuri, na tukifanya kazi vizuri, kwa kweli mambo yanakuwa mazuri, haki zitakuwa nzuri, kwa sababu tunaisaidia pia serikali sana kwenye utunzaji wa sheria nzuri zinazowasaidia watu, hata wanapoenda huko kwenye mikutano ya kimataifa kutoa taarifa zile za haki za binadamu, unakuta zinakuwa taarifa zetu ni nzuri. Mifumo kama ya UPR itakuwa ni mizuri na vitu vingi kweli zitakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani tusikubali kurudia. Amezungumza hapa ndugu yangu Tom kwamba tunasema never never again, alafu vinarudia. Kwa hiyo mambo kama yale ambayo unasikia watu wameuawa, watu haki zao zimeondolewa, kwa mfano watu wamepotea, vitu kama hivyo kwa kweli tusivisikie, na tutaacha kuvisikia kama tutasimama na kufuatilia yale ambayo yanapaswa na kuhakikisha kwamba tunayaishi. Mambo ya uoga, hofu, mashaka na wasiwasi kwa kweli tuondokane nao. Tukishaji redefine, na hakika kabisa tutafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha miaka 75 ijayo haki za binadamu sio kufahamika tu sasa, zinaishiwa, tunaziishi, kwa sababu haki zinatakiwa kuziishi. Na kitu cha mwisho tunatakiwa kujenga, naomba nimalize cha mwisho.
Asante mama. Yaani ninaona ngumu. Maanake
Ikolojia, dakika moja na robo.
Haya.
Ikolojia, tujenge ikolojia ya haki. Tujenge ikolojia ya haki. Ikolojia ya haki maana yake ni nini? Ni kwamba sio hizo haki kama hivyo tumeziorodhesha we, ziwe zinafanyika, ziishiwe, ndio inakuwa maana yake. Lakini kwamba tuna mkataba sijui tuna nini alafu haufanyi kazi, haitusaidii.
Asante, asante sana ndugu yetu kutoka Chavita, karibu. Naomba tujitahidi sana kutunza muda. Kwa bahati mbaya umeona yani nimeshaanza kuambiwa best best, muda unaenda. Karibu ndugu.
Asante, mimi nitajitahidi kutunza muda. Tumeongelea kuhusiana na hali na tayari tumefikisha miaka 75 ya kuadhimisha hilo, lakini mimi naliona lina umuhimu kwa sababu kwa upande wa watu wenye ulemavu tayari tuna mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu UNCRPD kama ambavyo nilisema, na sheria ya watu wenye ulemavu ambayo ipo, lakini pia kuna sheria mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo zinalinda haki za watu wenye ulemavu.
Na hii lengo ni kuondoa ukandamizaji na unyanyasaji wa watu wenye ulemavu, kwa maana ndo kundi ambalo lilikuwa linanyanyaswa zaidi na kupitia vikwazo vingi vya ufikivu. Kwa hiyo mimi naona la muhimu ni kufanya kazi kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali, wadau mbalimbali, hususan wadau wa kisheria kama nyinyi, ili tuweze kudai haki zetu kwa uhalisia na kuondoa huu mkandamizo ambao upo, na ili tuweze kufikia hatma ambayo tunaitaka, tunahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano na wadau mbalimbali. Mimi nashukuru sana Kituo cha Haki za Binadamu. Kimekuwa kikumbuka sana, kwa wengine hawaoni umuhimu huo, lakini wao wamekuwa wakishirikiana na taasisi mbalimbali na kukumbuka kujumuisha makundi ya watu wenye ulemavu ili kuweza ambayo yanawajibika kulinda haki za binadamu vivyo hivyo na kutetea haki zao kwa ujumla. Na pia kitu kingine ambacho nafikiria tuweze kushirikiana na viongozi wa dini, kwa sababu hawa wanahudumia kundi kubwa la Watanzania, kundi kubwa la watu. Hawa wakipenyeza injili ya kwamba watu wanapaswa kuishi kwa kuzingatia misingi ya kiungu kama ambavyo ameongea mchungaji, kuna nafuu kubwa ambayo inaweza ikajitokeza haya matukio ambayo yanavunjwa, ambayo yanatokea yanavunja sheria za haki za binadamu kupungua, kwa sababu watu watakuwa na hofu ya Mungu, na kama watakuwa wakifanya hivyo itakuwa inarahisisha. Lakini wakati wakifanya hivyo, kuna umuhimu wa kuhusisha wakalimani wa lugha ya alama kwenye hayo mahubiri, ili hata jamii nyingine iweze kujifunza na kujua masuala ya kimungu, tuweze kuondoa hizi changamoto ambazo zipo.
Asante. Asante, asante sana.
Pia na wazazi wa watoto wenye ulemavu kwa ujumla.
Asante, asante sana. Naomba tusimame kwa sasa ndugu zanguni. Kwa bahati mbaya muda sio rafiki, na ndio maana nilikuwa naomba sana kwamba wanajopo muongee tu kwa dakika mbili mbili, maana wengine watakosa fursa ya kuongea. Si unaona nimeshasimamiwa hapa eh? Hali si shwari jamani. Sasa kwa sababu hali si shwari, naomba wapewe waliobaki dakika moja moja, tafadhalini wasiondoke kabla hawajasema. Kwa hiyo naomba dakika moja tu useme nini kifanyike basi. Kwa bahati mbaya mnaona tumesimamiwa, muda sio rafiki. Ehe, karibu sana Pastor.
Asante. Basi mimi kwa nafasi yangu kama kiongozi wa taasisi ya kidini, kitu ambacho ningeomba tunapoondoka mahali hapa, ya ombi langu liende zaidi kwa wazazi kwamba kama tunavyotilia mkazo vijana wetu kwa masuala mazima ya kupata elimu bora, yani kwa ajili ya mambo yanayohusu maendeleo yao. Nataka niwaambie hatuna maendeleo kama kijana hana misingi ya kiungu ndani yake. Kwa hiyo kama tunavyotia mkazo wasipoenda shule, tuwe wakali, tuhimize vijana kwenda kwenye ibada ili tuwe na taifa linalomcha Mungu. Asante sana.
Asante sana. Jamani, makofi kwake. Mchungaji amejitahidi mpaka nimefurahi. Sasa naomba nimkaribishe dada Rebecca. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa napenda kuanza tu kusema statement yangu kwa kuanza na quote ya Wangari Maathai. Wangari aliwahi kusema kwamba human rights are not things that are put on the table for people to enjoy. These are things you fight for and then you protect. Nikumbushe tu kwamba historia imeendelea kutukumbusha kwamba hata haki tunazozifurahia leo zipo kwa sababu kuna watu walijitoa kimasomaso kuzipigania. Kuzipigania kwenye kanda ya ulimwengu, kuzipigania kwenye kanda ya taifa letu. Hati ya haki za binadamu tunayoiona hata kwenye katiba ilichukua muda kufika pale, ilikuwa pia na shughuli yake. Kwa hiyo niwaambie tu vijana kwamba sisi pia tuna kazi ya kuhakikisha hapa tulipofika tutambue ajenda yetu ya haki za binadamu tunayoisimamia ni ipi, na tuendeleze kuhakikisha kwamba tunalinda haki za binadamu, na pale tunapopata gains tuzilinde, kwa sababu dunia imeendelea kutudhihirishia kwamba usipolinda your gains huwa zina tabia ya kurudi kwenye hali ya mwanzo. Kwa hiyo ni hicho tu ningependa kusema kwa sasa hivi.
Asante sana, tunashukuru. Karibu Bakari.
Asante. Mimi niseme tu miaka 75 iliyopita ni historia. Tumejifunza nini katika historia hiyo? Ukiangalia majadiliano yetu, na uhakika kwa walio wengi bado hatuelewi haki za binadamu ni zipi, hatuzielewi haki zetu. Kwa hiyo kwanza, elimika uelimishe.
Na taasisi zingine zisaidie kuona namna gani zinaweza zikaelimisha media, vyombo vya habari ili navyo viweze kuelimisha. Cha pili, tuangalie vyombo vya habari ni daraja la kuleta hiyo elimu. Je, sisi kama wananchi, kama asasi, vyombo vya habari vinapokuwa katika mazingira magumu, nini wajibu wetu? Kwa sababu kwenye katiba yetu inasema kila mtu ana haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo vyombo vya habari vinavyokosa nafasi ya kutoa taarifa inamaanisha wewe unakosa haki yako. Kwa una wajibu wa kupigania kwamba vyombo vya habari viwe huru ili na upate taarifa yako. Asante.
Asante sana, ukiwa wa mwisho bwana. Well, mimi naomba nirudi tena kusema let's conduct our businesses responsibly. And let's embrace the 10 principles. You are or you are not part of the Global Compact. This movement, it's welcoming you, whether you are doing a business for profit or not for profit. Karibu tujiunge pamoja, tuendeshe pamoja. Lakini kikubwa niwaambie kwamba we have seen the report ya SDG ambayo inaonyesha kabisa tuko halfway down the lane, lakini tuna pasenti ndogo sana, 15 ya maendeleo ya kuelekea 2030 agenda. Kwa hiyo tunasema kwamba with us, we have come up with the Forward Faster for Sustainability. And this is none other but embracing 5 areas. Issue ya gender, issue ya living wage, issue ya climate action, lakini vile vile issue nzima ya water for resilience, na ya mwisho issue nzima ya financing for partnership. Let's embrace those and we'll see our movement going much faster and forward. Asanteni.
Asante sana, naomba makofi mengi sana kwa panelist wetu ambao wamejitahidi kwa kweli mno. Swala zima la haki za binadamu na tamko ni swala pana ambalo ndani ya muda wa lisali moja kwa kweli hatusingeweza kuliongelea kiufasaha na kuhakikisha kwamba tumemaliza kila kitu, lakini kwa kujitahidi wameweza kufikia eneo hili. Jamani, naomba tuwapigie makofi huku wakiondoka kwenye stage ili tuweze kuendelea na sehemu ya pili ya zoezi hili. Karibuni sana, asanteni, tushuke. Wakati tunashuka jamani.